Gavana anafahamu hivi karibuni alipoingia kwa kupitia hizi bureau de change, watu wakawa wanaenda wanachukua pesa BOT kwa ajili ya kwenda kuuza kwenye bureau de change, lakini ukiwafuata ukauliza wameuza kiasi gani, hawakuelezi, na wala hakuna connection ya kwamba wamelipa kiasi gani wala ripoti. Na wakishatoka kule wanatumia exchange bureau moja, wanamuuzia mtu labda hata mtu wao kwa exchange rate hata ya shilingi 1,400, alafu anaichukua hiyo quotation kwamba sasa exchange rate ya T-shilling imepanda juu, na ile ni kudisturb uchumi wa nchi. Kamwambia gavana, hebu kafanye kazi moja huko. Haikutokea tena ya kuzungumza exchange rate ni 1000. Walifika 2000 juu na mangapi na 400. Kwa utapeli tu, kusheki stability ya uchumi wa nchi yetu. Nikimuuliza, wewe kweli huna dola huku mzee? Anasema nazo nyingi mno. Fedha zipo, hata za reserve zipo. Nchi inaweza ikaishi zaidi ya miezi 5 bila kukusanya hela yoyote.